Haleluya, haleluya, haleluya! Wapendwa, natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi na analinda nako nanyi hadi wakati huu. Licha ya kuwa na joto jingi, tutazidi kuhubiri neno la Bwana. Najua kwamba Mungu anaenda kusema nawe kwa njia ya ajabu sana, maana Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yako, na hakuna kitu kizuri kama kuwa katika uwepo wa Mungu. Kuwa katika uwepo wa Mungu ni kitu cha maana sana. Na leo tunataka tuangazie vitu ambavyo tunafaa tuepuke. Unajua Biblia, ukisoma Biblia kwa mapana na marefu, inakanya, inaelekeza, inakuza. Yaani Biblia ni kukuboresha na kuhakikisha kwamba maisha yako iko sawa. Kwa hivyo Biblia inafaa ikuwe rafiki yako, maana inaruhusu kukosolewa. Nikiangalia mafunzo nyingi ya Biblia ilikuwa ni kuonya watu na kuelekeza, kuambia kwamba hii ni mafunzo potovu, itikadi mbaya, mila mbaya, manabii wa uongo, unabii wa uongo. Ukiangalia Biblia kwa undani, lakini hatufanyi hilo, hatuelekezi watu, hatuambii watu ukweli. Biblia pia inaonya na inakashifu. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili mstari ule wa 13, sura 13 mstari ule wa 16, Biblia inafaa ikuelekeze. Kwa hivyo somo ya leo pia ni kukuelekeza, kukuelekeza kwa wandugu ambao tuko nao kanisani, vile tutatangamana nao. Kuna watu Mungu anataka uachane nao, usiwe rafiki yao, usitangamane nao, wasiwe rafiki yako ndani ya kanisa. Unajua kanisa inafananishwa na Kiarabu tunaita mustashfa, hospitali. Na pale hospitali kuna wale wagonjwa ambao hawasikii dawa, ugonjwa yao haisikii dawa, irespond, wako kanisani. Ni wale watu ambao hawabadiliki, wako kanisani. Tabia ambao walikuwa nao kule duniani wameileta kanisani. Ni wale watu ambao miaka nenda miaka rudi hawabadiliki. Hao ndio Biblia inasema usikuwe rafiki yao, maana wako pale. Yesu akasema kitabu cha Yohane 17 mstari wa 12, wale wakupotea walipotea. Kwa hivyo kuna watu kanisani hatima yao ni kupotea, na wanajua kwamba wamepotea, hawako na ile nia ya kwenda mbingu. Wao unafikiria tu ni kanisa, lakini pale walishakata kauli kwamba hao hawaendi mbinguni. Hao ndio tunaongelea. Kuna watu walipotea, kuna watu waasi wa Mungu ndani ya kanisa. Ndio maana Mungu anasema kitabu cha Ufunuo 22 kwamba wale ambao wanazidi uovu waendelee, wale ambao ni wachafu waendelee, wako kanisani. Yesu anasema Mathayo 13 kwamba wale ambao magugu na mazao mema zote zikuwe pamoja, lakini atatenganisha pale mwishowe. Kwa hivyo wako kanisani. Biblia inataka usijihusishe na wale watu, usijihusishe na watu wabaya. Kuna watu Paulo aliwaambia kanisa wa Korintho, maana ni kanisa ambaye ilikuwa na utovu wa nidhamu, ni kanisa ambaye walitenda maovu, ni kanisa ambayo walikuwa na tabia za kifedhuli. Paulo akaandikia waraka. Kitabu cha Wakorintho ni tu kuangazia utovu wa nidhamu. Hii ni kanisa ambayo ilikuwa na uchafu. Kulikuwa mashoga pale, kulikuwa waganga pale, kulikuwa lawiti pale, kulikuwa na watu ambao ni wezi, kulikuwa na wauaji, kulikuwa na watu waovu katika hiyo kanisa. Na ni kwa vile walikuwa wametangamana Wakristo walikubali kutangamana na wale wa ndugu. Ndio maana Paulo akaandikia, jitenganisheni nao mandugu. Maana wahenga wanasema whatever you accept you will eventually, whatever you allow you will eventually accept. Whatever you allow you will eventually accept. Kama tabia ukiruhusu itakuwa sehemu yako. Ukiruhusu kwa nyumba yako, ukiruhusu kanisani, hii tabia itakuwa tabia ya kanisa. Ndiye akawaambia mjitenganishe na watu hawa. Twende moja kwa moja. Joto ni jingi, lakini tunashukuru Mungu. Tukienda katika kitabu cha Wakorintho, waraka wa Korintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 na 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 9 na 10 na 11. Biblia inasema, niliwaandikia katika barua yangu, msishirikiane na wazinzi. 10. Ukweli ni kwamba sikuwa na maana ya watu wote duniani walio wazinzi, wachoyo, walaghai na wenye kuabudu sanamu. Maana ili kuwaepa wao wote ingewalazimu nyinyi kuhama duniani hii kabisa. 11. Nilichoandika ni hiki: msishirikiane na ndugu Mkristo aliye mzinzi, mchoyo, mwenye kuabudu sanamu, mchongezi, mlevi, mlaghai. Mtu wa namna hii hata kula naye msile naye. Mtu wa namna hii hata kula msile naye. Mungu abariki neno lake. Jehova, wacha maneno ya kinywa changu na maneno ya moyo wangu ikubalike mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, Paulo anatoa jawabu, anawaambia kwamba kuna watu wapagano, walevi, wazinzi, sawa, lakini pia ndani ya kanisa kuna walevi, kuna wazinzi, kuna walawiti, kuna watu wale wakula milungula, kuna watu ambao ni wafisadi, kuna watu ambao wamejichafua, kuna watu ambao wamejinajisi, kuna watu ambao wako na tabia mbaya, kuna watu wachoyo, kuna watu ambao ni walaghai. Msijihusishe na watu hawa, msijihusishe na watu hawa. Jaribu kadri ya uwezo wako usijihusishe na mtu kama huyo ambaye ni unamuita ni ndugu, anaenda kanisani, lakini umeona chembe chembe ya uchoyo, umeona chembe chembe ya ulevi, umeona ujamaa anaabudu sanamu, huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni mlaghai. Usijihusishe naye. Ulaghai, maana tabia mbovu mara nyingi inaambukizana. Atakuonyesha njia mkato, atakuonyesha mambo usherati, vile utafanya usherati na ukose gundulika. Atakufunza vyumba vya ngono, atakufundisha sites za ngono kwa mitandao ya kijamii. Atakuambia enda pale katika ile tovuti utapata ngono. Ndio maana unaambiwa usijihusishe na huyu mtu. Atakuonyesha bila kuiba hata pesa kanisa bila kujulikana. Wanasema kuiba na kalamu. Biblia inasema usijihusishe na mtu huyu ambaye unamuita ni ndugu, Mkristo ambaye ni hatari. Extortionist, exotonias, wale ambao ni walaghai. Wewe unajiita yeye ndio mchungaji rafiki yangu. Unajua mara nyingi sana tunapenda kuitana. Hata jana nimealikwa mchungaji fulani, nilihubiri miaka zingine, akaniambia ulibariki watu wangu sana, wamekuwa wakiniambia urudi tena utubariki. Wewe unaita tu mtu yote. Biblia inasema usijihusishe na yule mtu ambaye ni mlaghai.
Mtu ambaye unajua ni unabii ya uongo, anafanya miujiza gushi, ndio unaita ni rafiki yako. Biblia inasema usijihusishe na yeye. Hey, nataka kila siku, na unapata huyu mtu anatajwa tu kwa mambo ya usherati, anatajwa tu. Angalia Kayanja, Uganda, kila miaka anapelekwa kotini, amelawiti, lakini kwa ajili ya umaarufu wake hiyo kesi inatupiliwa mbali. Usijihusishe na watu kama hao. Mtu ambaye anatajwa kwa ulawiti usijihusishe naye. Mtu ambaye anatajwa kwa ushoga usijihusishe naye. Mtu ambaye anatajwa kwa mambo ya uwizi usijihusishe naye. Mtu wa usherati, wewe unajua huyu ndugu amekombolea binti nyumba mahali na ni rafiki yako, mnatembea naye. Biblia inasema usijihusishe na mtu ambaye ako nayo tabia. Biblia inasema kitabu cha Methali 5 kwamba wewe ukae na mke wako, uzoe asali, utoe maji kwa kisima chako. Kwa hivyo ule mtu ambaye ako na mahusiano na unasema ni rafiki yangu, huyo mtu usijihusishe naye. Biblia inasema hata usile naye, maana ataharibu mandhari na ataharibu wokovu wako. Inasema mtu ambaye ni mchoyo, mtu ambaye ni mchoyo ni hatari sana, maana huyu ni mtu ambaye atakuzuia baraka. Jana nimekuambia kwamba mtu ambaye ni mkarimu, kuna baraka ya mtu ambaye ni mkarimu. Biblia ndio inasema yule ambaye ni mkarimu atabarikiwa. Kwa hivyo wewe rafiki yako akiwa mchoyo, utakuwa unataka kutoa, anakuambia pana, unaharibu pesa. Unaenda kusaidia mayatima, atakuambia unaharibu pesa. Si wako na ndugu yake, si yako na binamu yake, si yako na mjomba wake, unaharibu na anakunyima ile baraka ya mtoaji. Ndio unaambiwa usijihusishe na yeye. Wale nilikuwa nafanya miaka za nyuma na ndugu zetu wa Uganda wako na tatizo sana. Mtu anaenda kununua nyanya, anaanza convert na pesa ya Uganda, anasema hapana, hii ni pesa mingi sana. Unashindwa mtu miaka nenda miaka rudi, anunue hata nguo, maana kila kitu anapiga na ile pesa ya Uganda, anaona ni pesa mingi. Mtu kama huyo atakurudisha nyuma. Ukitaka kuwekeza atakwambia hapana. Unataka kusaidia watu, hapana. Ni mtu ambaye Biblia inasema usiwe naye, maana kuna baraka ya mtoaji. Kitabu cha Yakobo 1 inatuambia kwamba ibada kamilifu ni ibada ambayo inatoa kwa yatima, kwa wajane na watu ambao ni wageni. Kwa hivyo ukikuwa rafiki ya huyu atakufanya utawahi kupata baraka ya mtoaji, maana Biblia inasema Mungu anabariki yule ambaye anatoa kuliko yule ambaye anapokea. Wewe unazingirwa na watu wachoyo, hata maji hawezi kukupa. Unafikiria huyo mtu atakuletea baraka? Mtasalia pale pale, maana Bwana anapenda watu anabariki. Anasema wazi kwamba kumpa maskini ni kumkombolesha Bwana, kumpea Mungu, kuwa na deni ya Mungu. Ukimpa maskini, who lend to the poor, lend to God. Kwa hivyo Paulo anaambia kanisa wa Korintho, jiepushe na ule mtu mchoyo. Yule mtu hawezi kuendeleza huduma, maana huduma inahitaji kulipa pengine kodi, pengine kulipa mahitaji. Mtu mchoyo ataanza kukuambia, hey, unajua ile mchungaji ndiye anataka na anaangalia. Kwa hivyo anasema jiepushe na mtu mchoyo, mtu mchoyo, mtu mchoyo. Jiepushe na mwenye kuabudu sanamu. Wewe unasikia kuna dini ambayo inaitwa Freemason, na tunajua watumishi wa Mungu wengi sana ambao wako members, high ranking members wa Freemason, na pale wanakuambia tuko na watu wengi wakubwa wa kidini miongoni mwa wenye chama. Unajua watumishi wa Mungu ambao wako pale, Wewe unajua hata wewe alikuwa anakuambia hii chama ni mzuri, hey, unafaa tu ukuje, ni mambo ya charity, inafaa tu ukuje, hii mambo ni asiri, lakini wewe unajua ni mchungaji. Biblia inasema muabudu sanamu, muabudu Mungu yoyote, usijihusishe naye. Kuna watumishi wa Mungu wanajulikana, wanaenda kutoa nguvu nchi ya Uganda, Nigeria na Ghana. Ati nilienda kuchukua kuongezwa nguvu. Nguvu inatoka kwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 kwamba wakati mtapokea nguvu. Kwa hivyo nguvu inatoka kwa Mungu. Nguvu haitoki ati kwenda kupewa sword. Tumeona wachungaji wengi wanapewa sword kama Freemason. Vile wanafanya ati mtu anakupea nguvu kwa kukupa sword. Hii ni itikadi ya Freemason. Wewe unajua na unasema ati yeye ni rafiki yangu, tulisoma naye theolojia. Biblia inasema muabudu sanamu usijihusishe naye. Wewe unajua wale ambao wako Illuminati, wale ambao wanatoa kafara ni rafiki zako. Biblia inasema usijihusishe nao. Watu ambao wanakuambia wanaenda kwa shrine fulani, Biblia inasema usijihusishe nao. Wale ambao wanasema wako na Mungu wao, wale ambao wanasema iko sawa, tuende tu, tunaweza kujikita, tunaweza kuenda katika misikiti. Mungu wetu ni Mungu ambaye habagui. Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 5, na ukisoma pia Kumbukumbu la Torati 5 inaongelea mambo yale yale, amri 10. Mungu anasema usiabudu miungu, maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unajua mtu ambaye anakasirisha Mungu, usikuwe rafiki yake. Ndio maana Daudi anasema nachukia wakuchukiao, nachukia wakuchukiao. Mtu ambaye anachukia Mungu, mtu ambaye anaongelea Mungu vibaya, mtu ambaye anakufuru Mungu, ati ndo rafiki yako. Biblia inasema wacha wapagano wafanye, ni sawa wakifanya, lakini we mtu wa nyumba, wanasema adoa nyoba, huyo mtu usikuwe rafiki yake. Block, mpatane kwa mitaa, block, mpatane kanisani, lakini ati ndo tunatembea na yeye ndio bogigenje yangu. Biblia inasema usijihusishe naye. Ati unapata mtu anajiita askofu kama yule wa Afrika Kusini, yule anaitwa Desmond Tutu. Unapata huyu mtu anajua mashoga ndio rafiki zake, anajihusisha nao aje? Na unajiita ni askofu, mnasema si tunatambua Mungu. Unaenda kwa kila dhehebu. Kuna dhehebu ambayo ni dhehebu ya shetani. Wale watu ambao wanapinga Kristo ni dhehebu ya shetani. Nilikuwa na somo kuhusu sinagogi ya shetani, kanisa ya Smyrna na kanisa Philadelphia. Biblia inatambua kanisa haya kama ni sinagogi ya shetani. Uko pale, anakuambia ndugu, anakuambia unajua aje, nilitoa nguvu, kanisa yangu ilipanuka, nilitoa nguvu mahali fulani, nilitoa nguvu mahali fulani. Pia unamwambia ndugu, nipeleke. Anakuambia tafuta zile stakabadhi za usafiri, tuende Uganda, tunajua mtu fulani atakujazia kanisa. Biblia inasema usijihusishe na mtu kama huyo. Mkristo ambaye Biblia inatambua ni ndugu Mkristo aliye mzinzi, mchoyo, mwenye kuabudu sanamu, mchongezi, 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 covetousness, yule ambaye anapenda mali za wenyewe, anapenda kuiba vitu vya wenyewe, anapenda vitu vya wenyewe, anapenda mke wa wenyewe. We ndugu unajua, lakini ako na mahusiano na mama fulani kwa hiyo kanisa, ako na, kuna hata wengine kwanza wanapenda sana, wanapenda wanawake wachungaji. We unajua ndugu fulani analala na mke wa mchungaji, wake wachungaji kwa hii mji. Ashakum si matusi.
Wanajipeana sana. Hata wachungaji walikuwa wanaambiwa msikuwe tu sana ati uko mlimani kila siku unanyima mama mahaba, ati niko milimani, unapigiwa simu nimeenda Katoloni, umerudi baada ya siku mbili, nimeenda sijui wapi, kila siku mlimani, unaacha mama na njaa. Wazee pale kanisani wanaanza kuona mama ako na moto. Biblia inasema usijihusishe na mtu ambaye ako namna hiyo, mtu ambaye anapenda kitu ya wenyewe, anapenda kazi ya wenyewe, anapenda sifa ya wenyewe, anapenda wadhifa wenyewe, mchongezi. Usijihusishe naye, usijihusishe naye, usijihusishe na mdanganyifu. Mtu ambaye ni mdanganyifu, anakudanganya, anadanganya Mungu, anadanganya watu, na yule mtu ndio rafiki yako. Biblia inasema chagua rafiki mwingine. Hapo kanisani, unajua pia mafunzo ya Yesu, kuna mafunzo ya umma na kuna mafunzo Kristo aliambia kanisa. Kwa hivyo somo kama hii ni somo ya watu ambao wanajua Mungu, watu ambao kesho wanaenda katika kanisa. Biblia inasema chagua rafiki, chagua rafiki mwema, maana kuna rafiki watamaliza huduma yako. Wale watenda maovu, wale Kristo anasema ondoka kwangu nyinyi watenda maovu. Watu wanafiki ni wabaya sana, watu wanafiki ni wabaya sana, usijihusishe nao, maana hao watu wanajifanya wamejazwa na Roho, lakini ni walaghai. Watu wanafiki uko kama Wafarisayo. Yesu anasema ni kama ile makaburi ambayo imepakwa chokaa inang'aa, lakini mle ndani kuna mifupa ambayo inanuka. Wako ndani ya kanisa Wafarisayo, watu ambao wanapinga Injili, usijihusishe nao. Watu ambao wanaleta mageuzi, usijihusishe nao. Watu ambao wanachukia mchungaji, usijihusishe nao. Ati tunapenda pasta na tunachukia bibi yake. Wamama wa kanisa mpaka wanaanza kuwa na kinyongo, mbona wasichana wananitreat tofauti? Maana ni wabaya. Usijihusishe na mtu ambaye anakuambia ripoti mbaya kuhusu kanisa, kuhusu Mungu. Mtu wa masengenyo usijihusishe naye, maana wakati ambapo itajulikana utasema alikuwa na nani, si tulikuwa na nani, alafu we pia unajipata kwa shida. Usijihusishe naye. Usijihusishe na mtu ambaye ni shahidi wa uongo, hakukuwa lakini, maana si marafiki, najikita pale nasema niliona, niliona kimbaka, niliona kiiba, niliona kimtusi, niliona. Maana utakosea rafiki yako. Jiepushe mapema. Ukishaona, Biblia inasema mtu wa hekima anaona shida na anakwepa, lakini mpumbavu anaruhusu shida imgonge alafu ajute baadaye. Kwa hivyo wakati ambapo wapendwa, uko pale kanisani, si kila mtu awe rafiki yako, si kila mtu unafaa muweke karibu, si kila mtu umtambue kama ndugu Mkristo. Kuna wale ambao watakuwa kuni ya moto. Paulo anasema kitabu cha Korintho 9, anawaambia kwamba kimbia mwendo kwa wale ambao utabanduliwa. Kuna watu kwa kanisa watakufanya ubanduliwe, maana mtindo wako, kuna njia Biblia inasema ni njia ya mauti. Kitabu cha Methali, njia ya mauti. Kwa hivyo kuna watu marafiki ndani ya kanisa wanakuelekeza kwa njia ya mauti. Wako pale kanisani, ndio utatembea nao. Baada ya kanisa watu wamerundika, wanaanza kusengenyana, wanaanza kusengenya mchungaji, wanasengenya yule ambaye anaimba, wanasengenya kundi la washemasi, wanasengenya yule kiongozi, wanasengenya huyo mtu. Jiepushe naye. Kuna watu wanatoka kanisa wamechelewa, Si ati walibaki wakiomba, walibaki wakisengenyana. Wakianza kusengenya mtu, wanasengenya wale. Tumeshuhudia watu wanapigana ndani ya kanisa, maana mtu alisengenywa ikamfikia. Jiepushe mapema. Biblia inasema toka mbio, murife run. Wewe unajiweka ati rafiki yangu. Kama Mungu anasema ujitoe na yeye, mbona wewe unalazimisha? Si kila mtu utabadilisha. Unajua kuna wazo ambaye mtu hujua, mimi nitambadilisha, mimi nitambadilisha. Huwezi kubadilisha mtu ambaye tabia imekomaa, nimekolea. Wahenga wanasema you can't teach old dog new tricks. You can't teach old dog new tricks. Wewe unafikiria una nini ya kumbadilisha? Kitu mchungaji wake ameshindwa, wewe utambadilisha namna gani? Huyo ni mpagano. Kitabu cha Waebrania 6:4 inasema ni wapagano na ni wagumu kuwarejesha. Kwa hivyo kitu ujinusuru, achane hiyo urafiki. Mwaka huu tufanye vitu vyema. Kuna urafiki tukate. We have to cut ties. Kuna urafiki lazima ikome. Kuna urafiki itakuzuia mbingu. Kuna urafiki itaongoza maisha yako vyema. Kuna urafiki itakuleta tabani. Wewe uko pale na mwizi, watu wanajua pia wewe uliiba. Rafiki ya mwizi ni mwizi. Biblia inasema usiwe karibu naye. Wewe wakati ambao watu wanakuonaga naye, wale wachungaji ambao ni walevi, wale unapata mtu rafiki ya huyu akipatikana akifumaniwa akila uroda, watu pia wanakuonaga hata we ni mla uroda. Akipatikana kwa usherati pia wewe unatajwa pale, maana rafiki ya mtu ni mtu. You attract your kind. Wacha nikwambie hiyo, you attract your kind. Kuna ile kitu ambayo inaitwa the law of attraction. The law of attraction. Kwa hivyo jitazame, we ni mtu sampuli gani? Kama we ni mnafiki, utavutia mnafiki. Kama we ni mlevi faragani, utavutia mlevi faragani. Kama we una mahusiano mbadala, utavutia marafiki kama wale ambao wako comfortable naye, because you attract your kind. Kwa hivyo jipige darubini, uko namna gani? Siku ya leo ningependa ujiite mkutano, ujiulize, marafiki wangu wale ambao tuko kanisani, ni nini wananiongezea, wananielekeza wapi, wananiambia nini? Wewe unajua ati siwezi kuachana naye, maana alinisaidia wakati wa harusi, wakati wa majonzi. Si mbaya kusaidia, akufai kwa dhiki ndiye rafiki, lakini Biblia inasema usijihusishe naye huyo ndugu juu alikupea pesa, unasema sasa hii amekuweka pingu, huwezi kukwepa. Biblia inasema run, usijihusishe naye, maana hizi tabia ndio zilichafua sifa ya kanisa ya Wakorintho. Kanisa ambaye imeruhusu hizi ni kanisa ambaye itakuwa hiyo ndio anwani yao, utangulizi wao. Kuna makanisa yanajulikana, ile kanisa ni ya walevi, ile kanisa ni ya washerati, ile kanisa ni ya watu ambao wanapenda udini na mila. Si jua wengi, ni ya wachache. Ndio maana Biblia inaruhusu kuna excommunication. Yule ndugu ambaye kila siku anafanya maovu, Paulo anasema kitabu, anaambia Timotheo, kwa Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili mstari ule wa 4, nafikiria ni 20, anawaambia kwamba wakanye hadharani ili wengine waogope. Wakanye, waambie ache tabia, lakini we ati nafunja, ati sitaki kuficha, sitaki kumsaidia, sitaki, atasikia vibaya, atasikia vibaya. Mwambie asikie vibaya, umsaidie aende mbinguni.
Mwambie wewe hii si njia nzuri. Nilikuwa napingana na wazee, wananiambia wewe umeoa juzi, haujui mambo. Nawaambia Biblia inasema msherati hataona ufalme wa Mungu. Uogopi, unawaambia hadharani, unabishana, unawaambia maandiko. Paulo anaambia Timotheo, usiruhusu akudharau, maana wewe ni kijana. Ukitaka kutembea na mimi, baki kuwe na tabia nzuri, baki kuwe na sifa nzuri. Ndio maana Paulo anachagua Timotheo, maana ni kijana ambaye ako na jina nzuri. Huwa unatembea na mtu ambaye anajulikana ni cult. Cult. Angalia kama bwana ya Emmy Kosgei. Utasikia watu wanasema ni cultist. Kwa hivyo ukiwa rafiki ya watu kama wale, watu pia wanasema, ukienda Nigeria watu wanasema ameenda. Lazima uangalie marafiki. Huduma lazima uangalie watu wa kutembea nao. Watu ambao unasema ni warafiki wako, watazame kwa undani mafunzo yao ni namna gani. Angalia wanafunza nini, maana wale watu ukijihusisha nao wataharibu sifa yako. Kitabu hichi cha Wakorintho wa kwanza 15 ina 23, 33. Wakorintho wa kwanza 15. Unajua Korintho ni ndefu sana, maana vitabu hivi vinaorodheshwa kulingana na idadi zao. Kwa hivyo utapata Wakorintho ni Warumi ndio refu, alafu ikifuatiwa na Wakorintho wa kwanza, ikienda hivyo. Kwa hivyo Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33, Biblia inasema msidanganyike, urafiki mbaya huharibu tabia njema. Kwa hivyo Paulo anakanya watu, msidanganyike ati oh, nitambadilisha, oh, nitamuongelesha. Biblia inasema msidanganyike, urafiki mbaya unaharibu jina nzuri, unaharibu tabia njema. Bad company corrupt good moral. Ndio unaambiwa utoke mbio. Kuna watu wameanza ulevi ndani ya kanisa, walienda wakati walevi, lakini pale walijihusisha na mandugu walevi. Kuna watu hawakuwa wezi, wamefundishwa deals ndani ya kanisa, wamefundishwa ukora ndani ya kanisa, wamefundishwa ushoga ndani ya kanisa, wamefundishwa ushirikina ndani ya kanisa. Biblia inasema watakuharibu, watakuharibu, hawa ndugu watakuharibu. Kitabu cha Methali 21:4 inasema jina nzuri inashinda mali, inashinda fedha, inashinda dhahabu. Mbona uruhusu jamaa haribu jina lako? Wewe unajihusisha na huyu jamaa na unajua anakupoteza, anakufanya upewe talaka. Kuna watu hata mabibi wanasema ndugu yangu tangu mume wangu tangu aanze urafiki na huyu jamaa amekuwa kitu ingine, amekuwa mbaya, amekuwa muovu. Badala aingie ndani ya kanisa abadilike, analia, anaacha kwenda kanisa. Maana anasema ameharibu mume wangu. Mume wangu sana kuja saa 6 usiku anakunywa White Cap. Unajua White Cap ni ile pombe haina harufu. Kwa hivyo amelewa, lakini hapo anakondoa tu macho. Wewe unajua ni mlevi. Ndugu kama hawa, ndugu hawana nidhamu, ndugu ambao wanakuambia hey, tuvute. Kuna mzee mmoja kanisani, unajua wakati ingine nikichelewa napita hizi michochoro, nilipata mzee wa kuheshimika, anavuta bangi, yeye ndiye ameshika bangi, ako kinywani mwake. Wakati wakiniona ye mwenyewe utoroka. Tulikuwa ni mzee, tulikuwa tunajadiliana maandiko, lakini sikuwahi kujua ni mvuta bangi. Na saa zingine anakuwaga mchangamfu kanisani mpaka watu wanasema hey, huyu jamani kama ako na roho, kumbe ni mvuta bangi. Ukijihusisha na mtu kama huyo, atakufundisha kuvuta bangi.
Kuna watu ambao wanakula mogoka na ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema jiepushe nao, kanyaga kubwa kubwa. Marafiki kama hao, Biblia inakuruhusu ujitenganishe nao, ujitenganishe nao. Kwa nini hao watu uachane nao? Maana hao watu hawamuogopi Mungu, hawaogopi Mungu, hawaogopi Mungu. Ni watu dakika kidogo ataanza vita, maana ana matunda ya Roho Mtakatifu, ana upendo, ana uvumilivu, ana ile upesi wa kiasi, ana umoja. Ni mtu ambaye ako vuguvugu. Wakati kidogo wanaweza kuachilia mkono, waanze vita. Badala ya kusuluhisha mambo, usikie dakika kidogo kumeanza vita. Achana na ule mtu, achana na yeye, ndiye alikusaidia, lakini fanya uamuzi, achana na yeye. Unajua Biblia inatambua hata usile naye pale mezani, ndio watu wanakuwa wanadanganywa. Hey, una form kuja, nimechinja mbuzi kuja, nimechoma ng'ombe, kichwa ng'ombe kuja, kuja. Kuna form. Biblia inasema usishiriki hata chakula nao, maana pale ndio wanakuitaga. Alafu kwa hiyo meza ndio wanaleta, unapata watu wanaleta wasichana ambao si bibi zao, unashindwa. Siku ingine watakwambia au boss, hii ndio mtindo. Na wameenda pale, pengine wameenda kwa baza mbali, wameenda house party, wachungaji wa kanisa, wewe unawajua, wamekualika pale, wanakuambia kunywa soda leo, kesho kunywa soda, siku ya tatu wanakuambia kunywa hii inaitwaje, guarana. Utakunywa guarana, usikie hiyo ladha, useme wa, ningejua laiti kitambo. Anakuambia kunywa Reds, anakuambia kunywa hii, hii haina harufu, hii haina steam, kunywa hii ni kaa soda. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu utakunywa. Anza mapema, anza mapema. Ukishasikia na kutajia tu pombe na ako sawa, anza mapema. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi mahali ndani ya kanisa, unakutana na marisiti za baa, unaokota risiti ya baa, inapatikana aje ndani ya kanisa? Risiti za baa zinapatikana pale, unasoma, unaangalia, alitumia 10,000 kwa baa na ni mandugu, ilipatikana aje? Kuna kandugu mlevi pale na kuna ndugu anajua, si umsaidie, mwambie achana hii, itakufanya usiende mbinguni. Unamtajia vitabu, unamtajia kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya 9 6-9 inasema walevi hawataona ufalme wa Mungu, washerati, walawiti. Wewe unajua mchungaji ni shoga na ni rafiki yako, si mwambie mashoga hawataona ufalme wa Mungu. Unamtajia wa Galatia 5 kuanzia 23, 16, watu ambao wanaongozwa na mwili hawataona ufalme wa Mungu, na matendo ya mwili imeorodheshwa pale. Mwambie kwa nini Biblia inasema usijihusishe nao? Maana watu maisha yao ni kukwaza Roho Mtakatifu. Wako kanisani lakini wanakwaza Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa ni Roho ndiye alikuwa anafanya kazi kwa huduma, ni Roho alitenda kazi katika kanisa mitume, ni Roho alibadilisha maisha ya watu, ni Roho alipanua kanisa. Lakini huyu ndugu ambaye ni rafiki yako, yeye ndio chanzo cha kutoendelea kanisa. Mwambie, mwambie ndugu, acha hii, unazuia Roho wa Bwana. Daudi analia, anaambia Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, nimetenda maovu, nimetenda dhambi, na kuomba Baba usiondoe Roho wako ndani yangu. Kwa hivyo kuna tabia haiwezi kuchochea roho ndani ya mtu. Ndio maana nakwambia lazima utazame hawa ndugu ambao uko nao. Rafiki mwema ni mtu ambaye anamcha Mungu, mtu ambaye anamcha Mungu.
Ndio rafiki mwema. Sikia Sulemani anasema mambo yapi? Kitabu cha Methali 9, Methali 8, 20, 13. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuchukia uovu, nachukia kiburi, majivuno na maisha mabaya, nachukia na lugha mbaya. Sikia Mungu anasema mambo gani? Na ndio rafiki zako. Na mambo haya haya ndio inakwaza roho. Waefeso 4 mstari ule wa 31. Hizo ndio tabia zinakwaza roho. Mtu ambaye ni mwovu, mtu wa kiburi, rafiki yako ndiye ana kiburi, achana naye. Anakuambia yeye hawezi kuenda huduma, hawezi kueneza injili ili ya vijana, anakuambia wewe usikuje, achana naye. Wazee wanakutana, anakuambia hapana, ile ni wazee ambao hawana kitu. Hao wazee, sukae na wazee wenzako, mbadilishane mawazo. Wewe umeshajiinua mabawa, hawezi kukaa na wale, wala hakuna kitu atakwambia. Wale watu ni wadogo, wale watu hawana sifa, wale watu hawana elimu, wale watu hawana pesa. Usijihusishe na wale watu. Biblia inatambua ni watu ambao ni waovu, ni watu ambao ni wadanganyifu na ni haramu midomoni mwao, yaani midomo yao inadanganya. Biblia tuambia tuachane nao kabisa. Achana nao watu, uone mwisho wako, uende mbinguni. Kuna taji ambaye inakungoja, kuna taji ambaye inakungoja. Lakini we pale kuna kamtu kana kudrag, kuna mtu anakupotosha. Angalia huo ndugu, muangalie kwa macho, muambie kutoka leo tabia hii ndio tutembee pamoja. Maana kitabu cha Amos chapter 3 verse 3 Biblia inasema two cannot walk together unless they agree. Kwa hivyo lazima mkuwe na makubaliano, lazima mkubaliane. Kuanzia leo tabia staki, ndio ujiite rafiki yangu. Kuanzia leo tabia staki. Mkuwe na mjadala, mwambiane hii tabia tumekuwa tunafanya si ya ufalme, hii tabia tumekuwa tunafanya si ya kiungu. Ita ujamaa, mwambie tunaonekanaga pamoja, tunajulikana si ni marafiki, lakini kuna tabia sioni ikiwa sawa. Mwambie, usaidie undugu. Unajua kuna watu wajui ni mabaya. Kitabu cha Tito 1:15 inasema watu ambao wamejichafua kila kitu ni chafu. Wale watu ambao wamejinajisi kila kitu ni najisi. Kwa hivyo ni vyema umsaidie, maana pengine yeye ni kipofu, aoni. Mwambie ndugu, sitosheke na mke wako. Mwambie ndugu, hii ulevi inakusaidia na nini? Utapatikana. Maana Biblia inasema kila kitu unafanya gizani itakuja wazi. Mwambie utajulikana, nitakuwa aibu. Na unajua hii kitu fanyika sana. Mkristo akienda nje mimba, unaenda nje tu siku ya kwanza mimba. Na wale watu wanafanya wapagano, miaka nenda miaka rudi. Mkristo akifanya, uwe askofu, utapatikana. Sijui ni ufanyika, lakini Mungu kuonyesha dunia huyu mtu ni namna gani. Alafu watu waanza kunyoshea kidole rafiki zake, ule ndio anatembeaga na yeye, ule ndio rafiki yake. Alafu pale we pia mke wako anasema, unaona rafiki yako, unaona ndio ule ako kwa runinga, unaona rafiki yako ako kwa jarida, rafiki yako ndio yule kwa mitandao ya kijamii, yule rafiki yako ako kwa magazeti, si unaona rafiki yako. Lazima uambiwe rafiki zako, na pale inakuwa muda imechelewa yako ya kumkana. Matoto anajua ukimuona ni yule. Yesu anaambia Filipo, ukiniona umeona Baba. Kuna marafiki ukiwaona umeona mwenzao.
Nikitaka huyu rafiki, nikitaka kitu, kuna mtu naweza kutumia. Niligundua wakati nilikuwa nafanya harusi, tunauliza ule mzee, ukitaka kumpata unampata aje? Unaambiwa mzee, tumia mtu fulani, maana kila mtu anajua ule. Hata ni ukitaka gari ya ule jamaa unaambiwa tumia huyu jamaa, huyu hata mnyima gari. Hivyo ndivyo pia tabia mbaya inajulikana, watu wanajua huyu anatembeaga na huyu. Kwa hivyo Biblia inatuambia usijihusishe nao, kataa hiyo urafiki, maana ni Wakristo hatari. Yohana anasema walikuwa ndani yetu lakini si wetu, walikuwa ndani yetu lakini si wetu, wamepotoka, si wetu, wako na bwana wao. Kwa hivyo unajua ni ndugu, lakini kuna wengine wako pale tuseme kwamba wako wanalinda, wanatafuta. Wewe unafikiria ni ndugu, lakini yeye pale anatafuta mabinti kwa kanisa. Ambia ndugu, ache tabia. Ndugu yangu, ache tabia. Tunajua, wache tabia. Hii uchoyo wachana nayo. Kila kitu achana nayo. Kwa hivyo ni vyema unaambia mtu mapema mapema, achana hii tabia, ili jina ya Kristo iwe safi. Tunachoma picha sana juu ya marafiki wetu. Wewe unajua ako na familia inaitwa, ako na familia ingine na unajua vyema amekupeleka pale, unajua ile siku itagundulika, utajitoa. Kuna wale wanaishi double life, ni shoga na ako na familia, unajua na unatembea naye pia, wewe utaitwa mshoga. Kuna watu wanajulikana ni wachoyo, pia utajulikana ni mchoyo. Pesa ilipokuja watu wanasema yule mchoyo. Kuna ule mlagai, watu wanajua ni mlagai. Unaita kongamano, unaita ule mchungaji ambaye anajulikana kwa tabia mbaya, watu watasema bird of the same feather flocks together. Ndio maana inakupasa achana marafiki ambao ni wabaya ndani ya kanisa. Kanisa ni takatifu, kanisa ni kanisa takatifu, kanisa ni ya Kristo. Na kuji kwa kanisa ambaye iko na madoadoa, anakuja kurapcha kanisa kamilifu, kanisa isiyokuwa na dhambi, kanisa isiyokuwa na uchafu. Kwa hivyo wale wandugu ambao wanaleta uchafu, ni vyema uongeleshe, waambie mapema ili tumalize safari salama. Tuseme tumepigana vita vizuri, tumemaliza, tumehifadhi imani, na sasa tunangoja taji ambaye Bwana atampa Paulo pamoja na wale ambao wanafurahia kutokelezea kwa Kristo kwa furaha. Kuna watu kanisani wanaharibu jina la Mungu, na unaita rafiki zako, unatembea nao, mnajulikana, mnacheza gofu pamoja, mnajulikana kwa biashara pamoja. Mungu anaangalia urafiki. Mnafikiria Mungu angaliagi? Mungu anaangalia rafiki. Kuna wakati mfalme Jehoshafati alikuwa rafiki ya Ahabu. Mungu karibu amalize. Mungu anamwambia wewe unafanya nini na huyu mpagano? Sasa wewe una imagine yule ndani ya kanisa, Mungu atamharibu aje? Maana unaitanishwa nami. Biblia inasema wanaoitanishwa na jina langu, lakini wewe ni mnafiki. Wacha waendelee. We chagua leo ukuwe mimea nzuri, usiwe magugu. Magugu itachomwa motoni. Ndio maana Mungu anasema ile miti ambayo inazaa matunda inapaliliwa itoe zaidi, lakini ile haizai itachomwa. Kwa hivyo kuna watu ambao watafanya katika ulimwengu wa kiroho hautazaa matunda lolote na utatupwa motoni. Na hakuna kitu mbaya utupwe motoni na ulikuwa unakuja kanisani, utupwe motoni na umenunulia mchungaji gari, utupwe motoni, maana wewe uliambukiziwa tabia mbaya.
Kristo anasema yule ambaye anapigana vita vyema hadi mwisho ndiye atakombolewa. Kwa hivyo hata wewe unataka kukombolewe, tembea na marafiki wazuri ndani ya kanisa. Si tu kwenda kanisa, si tu kila mtu. Usikuwe desperate ya urafiki. Kuwa na wale ambao wanakuza imani yako. Kuwa na wale ambao wanakuelekeza kwa njia ya utakatifu. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunaomba siku ya leo, tupe hekima ya kuchagua marafiki ndani ya kanisa. Tupe Baba ujasiri ya kukataa ushirika na waovu ndani ya kanisa. Baba, tupe ujasiri ya kuwaonya Baba na kuelekeza kwa njia ambayo inastahili. Baba, tupe ujasiri ya kuishi maisha ya utakatifu, kuwa kielelezo kwao, ili wabadilike tabia zao Baba na kukufuata kwa njia ya kweli. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Tupatane katika makala mengine. Mungu akubariki, akuhifadhi hadi wakati mwingine. Masalam.